Jeshi la Urusi limeripoti kwamba Marekani inalitumia bara la Afrika kama kitovu cha maslahi kwa serikali yake ambayo inaliona eneo hilo kama hifadhi ya asili isiyo na kikomo ya vimelea hatari na uwanja wa majaribio kwa matibabu ya majaribio. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inaendelea kuchunguza shughuli za kijeshi za kibiolojia za Marekani nchini Ukraine pamoja na maeneo mengine kote duniani. Hapo awali, umakini ulitolewa kwa uhamishaji wa miradi ambayo haikukamilika ya Ukraine kwa majimbo ya baada ya Usovieti na Asia ya Kusini. Kulingana na Meja Jenerali Alexei Rtishchev ambaye ni naibu mkuu wa vikosi vya ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia, alisema kwamba mfumo wa Washington wa kudhibiti hatari za kibiolojia katika nchi zingine ulijaribiwa nchini Ukraine na Georgia na sasa unafanyika kikamilifu barani Afrika. Katika muhtasari wa siku ya Jumanne, Rtishchev alisema kwamba Marekani inaliona bara la Afrika kama hifadhi ya asili isiyo na kikomo ya mawakala hatari wa kuambukiza na uwanja wa majaribio kwa bidhaa za matibabu za majaribio. Shughuli za mfumo huu zinaelekezwa katika kupata vimelea vya magonjwa katika maeneo endemiki na maeneo asilia, alielezea jenerali huyo, pamoja na ufuatiliaji na kusimamia hali ya kibiolojia kutumikia maslahi ya Marekani. Kulingana na ripoti hiyo, moja ya malengo ya msingi ya mpango huu ni kuchambua hali za janga katika mipaka ya wapinzani wa kijiografia, haswa katika maeneo ambayo vikosi vya kijeshi vinaweza kutumwa. Mashirika ya serikali ya Marekani na wakandarasi binafsi, ikiwa ni pamoja na makampuni kutoka kwa kile kinachoitwa Big Pharma, wanahusika kuanzisha ushirikiano na wizara maalum za ndani, jenerali huyo alisema. Matokeo ya msaada huu wa kuchagua ni mpito kwa viwango vya Marekani vya mafunzo ya wafanyakazi pamoja na uhamishaji na ujumuishaji wa data kuhusu hali ya kibiolojia, uharibifu wa mifumo ya afya ya kitaifa na uwekaji wa vifaa vya matibabu na watoa huduma. Kwa sababu hiyo, mataifa yanayoshiriki katika mpango huo yanapoteza mamlaka yao ya kitaifa katika uwanja wa usalama wa viumbe na kuwa tegemezi kabisa kwa Marekani. Washington ina wasiwasi hasa kuhusu juhudi za Urusi na China kushirikiana na mataifa ya Afrika katika kufichua hali halisi ya mipango ya kibiolojia ya kijeshi ya Marekani, kulingana na jenerali huyo. Kuripoti juu ya shughuli za biolab za Marekani ilikuwa ni moja ya vipaumbele vikuu vya Luteni Jenerali Igor Kirillov ambaye alikuwa afisa mkuu wa jeshi la Urusi juu ya hatari zinazoletwa na silaha za maangamizi makubwa. Jenerali huyu aliuawa pamoja na msaidizi wake huko Moscow wiki iliyopita. Na kulingana na taarifa za uchunguzi, shambulio lililomuua jenerali huyo liliamriwa na Ukraine. Mzozo umeibuka katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania baada ya serikali ya Marekani kwa ushirikiano na jumuiya za kimataifa kutoa msaada wa chakula kwa shule zilizopo mjini Dodoma nchini Tanzania. Msaada huo unashirikisha mchele ulioongezwa virutubisho, maharage na mafuta ya alizeti kutoka kwa wakulima wa Marekani. Kulingana na Marekani, mpango huo unaakisi ahadi na dhamira ya dhati ya Marekani ya kukuza afya, elimu na fursa kwa watoto kote ulimwenguni. Hata hivyo, hatua hiyo haikupokelewa vyema na watumiaji wa mitandao nchini Tanzania, ambapo wengi walihoji iwapo taifa hilo linahitaji msaada wa chakula. Elias G, mtumiaji wa mtandao wa X zamani ikijulikana kama Twitter, alihoji hivi: hivi Tanzania tunahitaji msaada wa chakula kweli? Aliongeza, chakula, maharagwe, mchele, mafuta na alizeti. Alisema kwamba ndugu zangu Marekani, njooni tushirikiane katika mambo mengine muhimu ya kuinua uchumi. Tanzania kusaidiwa chakula hapana. Natamani kumfahamu kiongozi wangu aliyeomba msaada wa chakula. Jamaa huyo aliongeza kwamba badala yake Marekani ingetoa misaada hiyo kwa taifa kama la Sudani. Kwa upande mwingine, mtumiaji mwingine wa mtandao wa X ikijulikana kama Twitter hapo zamani kwa jina la Cat Power alishutumu hatua hiyo akitaka waziri aliyepokea msaada huo kufutwa kazi mara moja. Alisema kwamba Tanzania ni mlimaji mkubwa wa mchele wa kutosha hadi unakosa soko. Alihoji ni vipi watumie mchele wenye virutubisho kutoka Marekani. Mtumiaji mwingine wa mtandao wa X zamani ikijulikana kama Twitter kwa jina la Links aliuliza maswali kadhaa. Je, tumefikia huku? Ni kweli tuliomba hiki chakula? Je, tunakufa njaa? Hatuwezi kulisha watoto wetu? Mchele kweli mchele? Kwa nini wasipeleke nchi zenye njaa? Aliendelea kusema, Nina uhakika kwamba hatukuomba wala hatuhitaji, wanatupa mchele, aliendelea kuhoji mtumiaji huyo wa mtandao wa X. Mwingine kwa jina la Yob Mwana wa Seruya alisema kwamba tunashukuru, lakini hapana, hatuhitaji huu mchele. Alisema mchele wetu wa Mbeya upo wa kutosha sana. Alitaka msaada huo wa chakula kupelekwa kwa kambi za wakimbizi huko Kigoma, akiongeza kwamba au pelekeni Sudani Kusini, sisi hatuutaki, taifa letu linajitosheleza kwa chakula, alihitimisha mtumiaji huyo wa mtandao wa X. Katika taarifa yake siku ya Ijumaa, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X ilisema kwamba chini ya mpango wa Pamoja Tuwalishe, Wizara ya Kilimo ya Marekani kwa ushirikiano na jumuiya za kimataifa imetoa msaada wa kwanza wa mchele ulioongezwa virutubisho, maharage na mafuta ya alizeti kutoka kwa wakulima wa Marekani moja kwa moja hadi shuleni katika eneo la Dodoma nchini Tanzania. Zaidi ya kutoa milo yenye lishe, wanafunzi katika shule zaidi ya 300 zinazoshiriki pia wataanzisha bustani za shule na kujifunza mbinu za kuvuna maji ya mvua. Ikiwa ni mfano kamili unaoweza kuigwa, programu hii inaakisi ahadi na dhamira ya dhati ya Marekani ya kukuza afya, elimu na fursa kwa watoto kote ulimwenguni. Ni habari hiyo ambayo imeleta gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania. Unaweza pia kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment hapo chini kuhusiana na taarifa hii, kama iwapo je, ni sahihi Marekani kutoa msaada kwa nchi kama Tanzania? Baada ya kusambaa kwa taarifa mbalimbali kuhusiana na msaada wa chakula uliotolewa kwa shule za mkoani Dodoma kutokea kule Marekani kwa kushirikiana na jumuiya za kimataifa, ambayo taarifa hiyo iliweza kuibua gumzo kubwa kweli kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na chakula hicho ambacho ni mchele ulioongezwa virutubisho, mafuta ya alizeti pamoja na maharage, wengi wakihoji uhalali wa chakula hicho. Lakini baada ya taarifa hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambayo taarifa hiyo ilitolewa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, waziri wa kilimo nchini Tanzania Hussein Bashe aliweza kutolea taarifa au tamko kuhusiana na taarifa hizo na kusema kwamba chakula hicho kiliagizwa na NGO. Alisema kwamba kiliagizwa na NGO, ambapo aliitaka NGO hiyo kuwaambia hao Marekani kwamba Tanzania kuna chakula cha kutosha, na hivyo kama wanahitaji kutoa msaada basi watume hizo hela ili NGO hiyo iweze kununua chakula kutoka moja kwa moja kwa wakulima wa Tanzania, na kama ni kuongeza virutubisho pia virutubisho hivyo viongezewe hapa hapa nchini Tanzania na sio Marekani.
Umeibuka mjadala mkubwa sana kuhusu Tanzania kupewa msaada wa chakula. Ni NGO ndio inafanya ule mradi. NGO hii inafanya shughuli za miradi katika shule za msingi na sekondari. Sasa tumewaambia ile NGO, waambieni wa Marekani hivi, mchele upo, maharage yapo kwenye nchi hii. Kwa hiyo zile fedha ambazo wanazitumia kuwapa wakulima wa Marekani, wawape wakulima wa Tanzania. Tununue huo mchele kutoka Tanzania na hayo maharage kutoka Tanzania. Halafu hivyo virutubisho mnavyotaka kuweka tuwekee hapa hapa Tanzania, wote tunaona.
Sasa baada ya taarifa ile, shirika la viwango nchini Tanzania TBS limeweza kutoa taarifa kwa umma kuhusu usalama wa chakula hicho cha msaada kutoka Marekani uliotolewa kwa baadhi ya shule za mkoa wa Dodoma. Taarifa hiyo iliyotolewa Machi 17 mwaka huu wa 2024 inasema kwamba hivi karibuni kumekwepo na taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msaada wa chakula, yaani mchele ulioongezwa virutubisho, mafuta ya kujipikia ya alizeti yaliyoongezwa virutubisho pamoja na maharage, ambao ulitolewa na Wizara ya Kilimo ya Marekani kwa ushirikiano na taasisi za jumuiya za kimataifa, yaani Global Communities, katika baadhi ya shule za mkoa wa Dodoma nchini, chini ya mpango uitwao Pamoja Tuwalishe. TBS inapenda kuujulisha umma kuwa chakula hicho kilifuata taratibu za uingizwaji wa chakula nchini, ambapo kilipofika kilifanyiwa ukaguzi na uchunguzi wa kimaabara na kuthibitishwa kuwa ni salama kwa matumizi. Aidha, Utaratibu wa kuongeza virutubisho kwenye chakula, yaani food fortification, unakubalika kitaalamu na hufanyika kwa lengo la kuboresha hali ya lishe kwa walaji. TBS itaendelea kusimamia kikamilifu jukumu la kuhakikisha kuwa chakula kinachoingia nchini kinakidhi vigezo vya usalama na ubora kwa mujibu wa matakwa ya viwango ili kuendelea kulinda afya za walaji. TBS inawashukuru wananchi wote ambao wanaendelea kutoa ushirikiano, kwani suala la udhibiti wa usalama na ubora wa bidhaa ni mtambuka, yani shared responsibility. Wakaweka mawasiliano yao hapo, lakini taarifa hii ikiwa imetolewa na Gladness H Kasaka, meneja uhusiano na masoko, Shirika la Viwango Tanzania.